Okay, video umezionaje kwanza?
Video ni nzuri, au sio?
Kabisa, video nzuri.
Na kiukweli amefanya vizuri. Diamond huwezi kumfananisha na mtu, anafanya video nzuri, video ambazo ni za kimataifa zaidi. Dunia inaweza kuziangalia video zake.
Ni kitu gani unakiona sana kwa Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine?
Kwanza ubunifu, alafu kila unapoiangalia video za Diamond bado unapata hamu ya kuona kuna kitu unadhani unakiona. Kwa hiyo mimi nadhani ni ubunifu hali ya juu sana. Yaani video yako haichoshi. Unaweza ukairudia mara 7. Na mara 8 mwanao akakwambia rudia hapo, mkeo akakwambia rudia hapo, na mfanyakazi wa ndani naye akakwambia rudia hapo. Kwa hiyo inakuwa mara 10. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni ubunifu hali ya juu. Kwa hiyo Diamond uwezo wake ni mkubwa sana. Ni uwezo wake mkubwa sana. Unaweza ukawa unamchukia rohoni lakini machoni mfurahie tu, hamna jinsi. Aliyempa Mungu kitu hawezi binadamu kufanyaje? Kukitoa, au sio? Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Diamond kapewa kuwa big plan, au sio bana? Kwenye kuitangaza Tanzania kwenye upande huo. Wengine wamepewa, kila mmoja akapewa upande wake.
Okay. Ni vitu gani vitatu ambavyo wasanii wengine wanapaswa kujifunza kupitia Diamond labda?
Cha kwanza uwe na sikio la kusikia maproducer na. Lakini kikubwa zaidi kujituma na ubunifu. Lakini tatu, usiwaze hela unayoitoa kwa maproducer ambao shoot cameraman na nini. Waza nini unaenda kukipata baada ya kutoa ile video. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu, nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kuwa Platnumz, mimi nitabaki kuwa Steve.
Msemaji wake.
Lakini mimi namsupport kwa kila jambo, na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia. Mimi ni binadamu.
Diamond huyu hapa, Diamond Mondi kama Mondi. Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na
Nikutumbuya. Nampa dakika moja.
wewe unampa dakika moja.
Hamna mimi bana, mimi ilivyo washaongea viongozi, wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, watachoona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wanazungumza, tulichotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu, unahisi ni sawa Chibu?
Kidogo kwani nimeweza kidogo hapo. Kitu sasa unamziba
Na mziba bwana.
na mziba
hata kama kastopishwa kwa sasa bado msemaji wetu. Simzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani, aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu bado tunamlinda protocol.
Okay,
Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Kwa hiyo unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kukipeka hoja zetu zinakuwa zisikilizwi. Sasa kutokana na attention walioitengeneza na nguvu walioitengeneza, na sasa shirikisho lazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza kusichukue, lakini wamefanya sasa kila mtu yuko serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.
Chibu, lengo ni moja, kujifunza tu kutokana na muziki wetu. Tunaona umeshashiriki tuzo mbalimbali nchi mbalimbali, lakini pia tunaona mchakato ambao sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, tuzo za nyumbani Music Awards, lakini pia tumeona wasanii ambao tayari wako nominated. Wewe haupo hata kwenye tuzo moja, kwenye haupo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia na timu yako kwa ujumla. Comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwenye tuzo za hapa nyumbani Tanzania?
Mimi nafikiri singependa nizungumzie hilo.
Mimi naomba nimjibie mimi.
Singependa nizungumzie, lakini mimi binafsi tu kwa heshima yangu na kwa harakati zangu na mikakati yangu ambayo naipanga, niliomba nisishiriki kwa sababu nafikiri kwanza ni focus na kushambulia kule. Ikishatusua kule hata kwa muziki wote wa Tanzania tuende kashambulia tuzo za kule. So niliomba hilo, mimi niliomba. Na tusizungumzie sana Solfesh. Naomba watu wakasupport tuzo zimewekwa kwa nia njema, nia zilete chachu ya wanamuziki, soko la ushindani lifanyike. Na ukisikiza ndani muongea maneno nimezungumza kwamba lazima tupigane kiakili. Tusifanye vita vya kiwendazimu. Wale wenzetu wanapigana kiakili. Mbele kama wanapigana na akili, nyuma marafiki. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja. Kwa vitu fulani wako pamoja. Wanatutengenezea tension za kutushambulia sisi wanamuziki wa Tanzania. Kwa sisi tusipigane vita vya ukweli. Yaani tusichukiane kiukweli kwetu, tufanye kinafiki lakini nyuma tuwe marafiki, sometimes kwenye show tunalikana, ndio hivyo. Asanteni sana.
Mapokeo ya EP imekuwa.
Haya.
Yes, bana, huyo kama ambavyo umeweza kumsikia ni Diamond Platnumz ameweza kujibu maswali kadhaa ambayo yameulizwa kuhusiana na muziki wake, lakini pia ametoa neno kwa Steven Nyerere pale kama ambavyo umeweza kutazama na kusikia pia. Lakini pia niliweza kumuuliza kuhusiana na tuzo za hapa nyumbani Tanzania, yeye na timu yake nzima kutokuwepo. Umeweza kusikia jibu lake, ameweza kusema kuwa yeye aliomba asishiriki au asiwe nominated kwenye tuzo hizi ambazo zipo hapa nyumbani za Tanzania Music Award. Lengo kubwa ilikuwa ni kufocus kwenye zile tuzo ambazo za kimataifa, naweza nikasema. Nadhani umeweza kusikia clear kile ambacho Diamond Platnumz kuzungumza ama ya leo, na kama ambavyo unajua pia ilikuwa ni siku ambayo videos zilikuwa zina premiere kwa mara ya kwanza kabisa, na tumeweza kutazama video zote ambazo tayari usiku wa leo zimeweza kuonyeshwa. Muda huu Diamond Platnumz akiwa anatoka akiwa ameingia kwenye gari yake, unajua kuna unyama fulani hivi ambao unafanyika muda huu Diamond Platnumz akiwa na kwenye magari ambayo yanamsindikiza muda huu. Hii gari ndugu yangu sijui hata inaitwaje mzee wangu, lakini sio kesi. Hebu nisaidie kuniambia jina ya hii gari kwenye comment hapo chini. Na kama ambavyo unaona msafara ni mrefu, ulinzi umezingatiwa, Zuchu akiwa ndani ya gari kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, Zuchu kwa mbali tunamchungulia, tunamzoom tumuone vizuri. Gari ambayo amepanda Zuchu ndio ambayo gari amepanda Diamond. Unaona kama Diamond anamshika fulani hivi Zuchu, yes, amchungulia, yes, zoom zoom vizuri, yes. Unajua ambia tunaga dogo, unaona kama anamshika Zuchu na nini. Unajua kuna mtu niliona amecomment anasema penzi ni kikohozi, aliwezi kulificha na nini. Muda huu kwenye gari kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, Zuchu akiwa na Diamond, yes, wamechill mara baada ya kutazama video zao ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye EP ya 4 First of All. Diamond Platnumz unamuona akiwa anacheza fulani kama yes bana, zoom vizuri, Zuchu anamkumbatia Diamond kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, kama naona busu na nene, zoom vizuri baba aone. Okay, najua unaona mpenzi mtazamaji, muda huu hapa Diamond akiwa na Zuchu akiwa wanajishaua fulani hivi mji bwana, unajua kuna vitu vya kuficha afu kuna vingine unavificha, mwisho wa siku vinaachia tu vyenyewe automatically. Na kama ambavyo unajua Waswahili wanasema penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi. Hapo unaona vizuri Zuchu akiwa na Diamond Platnumz ni mara baada tu ya kutazama zile videos ambazo zinapatikana kwenye EP yao mpya ya 4 First of All. Mimi na timu yangu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea muda huu hapa. Yes, ni Zuchu pamoja na Diamond muda huu kwenye gari. Hebu zoom vizuri kwanza tuone vizuri. Yes, zoom vizuri. Mzoom hilo jicho tuone vizuri babu eh. Bana, wambea unajua wanaga kazi ndogo kama ambavyo unaona muda huu kwenye gari. Yes. Vitu hivyo unaweza kupata sehemu yote zaidi ya kwenye media yetu. Kitu ambacho unatoka kufanya ni kusubscribe tu ili kuwa kwanza kupata mastori yote ambayo tunakuwa tunakusogezea karibu. Zuchu kwa mbali hivi una zoom. Yes. Yes, bana, kama ambavyo unaweza kutazama hii ndo magari ambayo yanamsindikiza Diamond Platnumz, lakini pia kama ambavyo unamuona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.